Haya, karibu sana mtumishi wa Mungu Filipo, naona tayari uko ndani. Karibu sana, unaingia kwa muda mwenyewe. Ikifika saa 4 pap, Filipo ameshaingia. Yaani uko sawa, uko sawa katika kuweka masaa na kuja kwa wakati. Habari ya kushinda lakini Filipo,
Naam,
habari ya kushinda.
salama. Habari ya huko?
Hata huku tunamshukuru Mungu, tuko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa. Vipi huko?
Huku tuko salama, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa tunakugoja ili tuanze munakasha.
Ndio tayari kabisa kamili sasa hivi.
Leo tuko na mada inayohusiana na Roho Mtakatifu ni nani ama ni nini.
Sawa.
Unaonaje leo ukituanzia mada?
Wewe unajua nini? Nimekwambia kwa kuwa mafundisho yako ni mageni, nahitaji kuyasikia kwanza mafundisho yako. Hatuko mdahalo hapo, huu sio mdahalo unajua, au ni mdahalo?
Hatuko kwa mdahalo.
Ehe, kama tuko kwa mdahalo, wewe fundisha tu nikusikie sasa.
Haya basi, omba.
Basi tuombe. Baba mbinguni, Mungu wa upendo, tunakushukuru sana kwa kuwa imekupendeza wakati huu tena tukae mimi na rafiki yangu Ndacha pamoja na wale wanaotufuatilia katika mtandao kwa ajili ya kujifunza. Neno lako linasema kwamba pale ambapo watu wako wanakaa na kuzungumza habari za maneno ya mbinguni, kuzungumza habari zako, wewe unachukua kumbukumbu na kuweka katika vitabu vya kumbukumbu. Naomba uweke katika kumbukumbu haya tunayojifunza, kwa sababu utatujaza nguvu na kutujaza hekima ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na kiongozi wetu kututia katika kweli yote. Roho wako sasa tuongoze katika jina la Yesu, amina.
Amen. Asante sana, asante sana.
Na
Kwa wale ambao wanaingia leo ni kwamba tunaendelea kujifunza, na siku ya kwanza tulizungumzia Mungu mmoja, Mungu wa Biblia ni nani? Jana tukazungumzia Yesu ni nani, na leo tunazungumzia Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hivyo karibuni sana tunapozungumzia kuhusu swala hili la Roho Mtakatifu, maana ni swala ambalo limezua mjadala katika ulimwengu wa kidini, haswa kwa wale ambao wanatumia Biblia wamekosa kuelewana katika swala hili linalohusiana na Roho Mtakatifu. Kwanza ningeomba Filipo aanze kunihesabia muda wa dakika 25 ambazo nitaweza kuzitumia kuelezea habari za Roho Mtakatifu, na ili watu waweze kuomba Roho Mtakatifu, waache kuomba Mungu Roho kwa sababu ni kinyume na Biblia. Watu wanafaa kumuomba Mungu awape Roho wake na waache kumuomba Mungu awape Mungu Roho kwa sababu Mungu hana. Mungu hana Mungu Roho kwa sababu huyo ni Mungu mwingine, lakini Mungu yuko na Roho Mtakatifu ambao Mungu anawapa watu. Ningetaka niweze kusoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa 32 ambaye naomba niweze kusoma na sitaongeza chochote. Nitasoma vile ambavyo Biblia imeandika. Anasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Hapa tunaona ya kwamba Mungu anapeana Roho Mtakatifu kwa wale wamtiio.
Kwa hivyo Mungu huwa anawapea watu Roho Mtakatifu, lakini Mungu hawapei watu Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu anawapea watu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ningetaka niweze kusoma kitabu ambacho kinaitwa Warumi, Warumi 8 mstari wa 9, ambayo inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Andiko hilo linatosha kutuelezea kumbe huyu Roho wa Mungu bado ndiye Roho wa Kristo. Andiko hilo linasema Roho wa Mungu bado ndiye Roho wa Kristo. Kwa nini Roho wa Mungu bado ndiye Roho wa Kristo? Ningetaka niweze kusoma Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 niweze kujenga hoja kwa nini Roho wa Mungu bado ndiye Roho wa Kristo. Katika Warumi 8 mstari wa 9 inasema, Warumi 8 mstari wa 6 inasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kwa hivyo Roho wa Mungu anatoka kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna chochote kinatoka kwa Mungu bila kupita kwa mwana wake. Kwa hivyo Mungu anapotupa Roho Mtakatifu anatupa Roho wake, na ili aweze kufika kwetu mpaka apite kwa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Sasa ningeweza kusoma kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 6 ili tuweze kuona maana ya Roho kutoka kwa Mungu, lakini ndio ifike kwetu inapita kwa Kristo. Anasema katika Wagalatia 4 mstari wa 6, anasema, na kwa kuwa ninyi mumekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, aliaye Aba, yani Baba. Kwa hivyo Mungu anapotuma Roho wa mwanawe, na huyo Roho wa mwanawe anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu. Lakini ningeomba niweze kuangalia, kwa sababu maandiko yanasema Roho wa Mungu, alafu hapa ikasema Roho wa mwanawe. Ningetaka niweze kusoma kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wa 4, ili iweze kutusaidia kama ni roho mbili ama Roho wa Mungu na Roho wa mwanawe ndiye yule Roho mmoja. Inasema katika Waefeso 4:4, mwili mmoja na roho mmoja, na roho mmoja. Kwa hivyo roho ni mmoja tu, hakuna roho mbili. Kuna roho mmoja ambaye anaitwa Roho wa Mungu na pia ndiyo Roho wa mwanawe. Kwa hivyo tunaposema Roho Mtakatifu tunasema ni Roho wa Mungu na tunasema ni Roho wa mwanawe, kwa sababu hakuna roho mbili, roho ni yule mmoja tu. Ningetaka niweze kusoma Waefeso 2 mstari wa 18. Waefeso 2 mstari wa 18 inasema hivi: kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja, katika Roho mmoja. Kwa hivyo tunaposikia Roho Mtakatifu akitajwa ndani ya Biblia, tunajua ni yule Roho mmoja tu, kwa sababu Biblia inasema hakuna roho mbili, tuko na roho mmoja peke yake.
Lakini katika Agano la Kale tunapata Roho Mtakatifu ama Roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Ndio Filipo juzi alitoa andiko katika Mwanzo 1 mstari wa 2 na ikataja Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia. Alafu sasa tukija katika Agano Jipya tunaona Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Alafu Biblia inasema hakuna roho mbili. Kwa hivyo unapokuwa na Roho wa Mungu basi ni yule yule Roho ambaye ni Roho wa mwanawe. Kwa nini? Ningetaka niweze kusoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 22, maana katika Biblia Roho wa Mungu ana majina zaidi ya moja anapoitwa sehemu fulani, na ningetaka kuthibitisha. Kwanza, kabla sijaenda mahali nilikuwa nimefikiria kwenda, ningetaka niweze kusoma kitabu cha Mathayo 12:28. Mathayo 12 mstari wa 28. Yesu anasema hivi: lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kile ambacho nataka kutumia hapa ni hilo neno. Yesu anasema anatoa pepo kwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu. Sasa anaposema anatoa pepo kwa Roho wa Mungu, katika kitabu cha Luka andiko hilo hilo ambalo Yesu anasema anatoa pepo kwa Roho wa Mungu, ukisoma kitabu cha Luka 11:20 inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hivyo Roho wa Mungu bado ameitwa kidole cha Mungu, kidole cha Mungu. Sasa mimi hapa ndipo huwa ninajenga hoja kwa wana utatu wanaoamini ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu mwingine wa tatu. Lakini hapa Biblia inasema Roho wa Mungu, alafu Luka anasema kidole cha Mungu. Sasa kidole cha Mungu kinawezaje kuwa mtu mwingine wa tatu? Hiyo ni changamoto ambaye sijawahi kuona mtu wa kunijibu. Labda leo nipate bahati kwa kumpata Filipo aniambie kama kidole chake anakuwa mtu mwingine, kwa sababu andiko limesema Yesu anatoa pepo kwa Roho wa Mungu. Luka ameita kidole cha Mungu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Alafu kuna kitu kingine ambacho ningetaka niweze kusoma katika Yohana 17, Yohana 17:22, Yohana 17:22 ambayo inasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Naomba niweze kusoma kwa Kiingereza. And the glory which thou givest me I have given them, that they will be one even as we are one. Kwa hivyo Kiswahili, Yesu anawapea wanafunzi wake utukufu aliopewa na Mungu. Kiingereza inaitwa glory of God. Ningetaka niweze kuruhusiwa kutumia vitabu vya roho ya unabii kwa ajili ya kuelezea hili ambalo limepatikana katika Biblia, wanafunzi wa Yesu walipopewa utukufu wa Mungu, glory of God. Ningetaka niweze kusoma Ellen White, Signs of the Time, October 3, 1892, paragraph 4, ambayo inasema Jesus is seeking to impress upon them the thought that in giving his Holy Spirit, he is giving to them the glory which the Father has given him, that he and his people may be one in God. Hilo andiko bila kupinduliwa mguu mwingine juu mwingine chini, hilo andiko linasema Mungu kuwapea watu Roho Mtakatifu, anawapea utukufu, anawapea glory, glory of God. Utukufu wa Mungu unaitwa Roho Mtakatifu. Utukufu wa Mungu unaitwa Roho Mtakatifu. Lakini bado unauelewa zaidi ya hapo. Unapoendelea kuelewa maandiko utapata ya kwamba tofauti yetu na Mungu ni kwamba Mungu ana uwezo wa kutuma roho wake, lakini sisi hatuna uwezo wa kutuma roho zetu. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na Mungu. Sasa Mungu anapotuma roho wake, ningetaka niweze kusoma Zaburi 139 139 verse 7. 139 verse 7 inasema hivi, 139 verse 7, kitabu cha Zaburi inasema hivi: Whither shall I go from thy spirit, or whither shall I flee from the presence? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikukimbie uso wako? Unaona eh? Kwa hivyo unapokimbia uso wa Mungu utakuwa umekimbia roho wake. Yaani Mungu ako everywhere present. Mungu ako everywhere present by his representative the Holy Spirit. Mwakilishi, yani Mungu ako dunia nzima, sio mtu mwingine ako dunia nzima, ni Mungu mwenyewe yuko dunia nzima. Hiyo nafikiri tutakuja kujua baadaye katika dakika 10 zinazokuja. Sasa kile ambacho ninataka niweze kukielezea kwa upana ni kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16. Mathayo 3 mstari wa 16 inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na kumbe kuna mfano wa hua, na alikuwa ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu aliyechukua mfano wa hua. Kwa hivyo Roho wa Mungu hafanani hua, lakini alichukua mfano wa hua, upole. Hua iko na nature ya upole. Yaani Roho wa Mungu alikuja na ubile la hua. Sasa ningetaka niweze kuingia katika roho ya unabii, alafu niweze kuona kana kwamba itaweza kutusaidia kuelewa huyu aliyekuja na mfano wa hua ambaye ndiye anaitwa Roho wa Mungu ni nani ama ni nini, kwa sababu hiyo ndiyo mada. Ninasoma Ellen G. White, Desire of Ages, page 1, page 112. Na ningeomba Filipo afuate hizo nukuu mbili ambazo nimezitoa aweze kuzisoma kwa wakati wake, alafu aniambie glory of God, utukufu wa Mungu, kama anaweza kuwa mtu mwingine. Ninajua kuna baadhi ya watu wanasema Roho wa Mungu anafadhaika, Roho wa Mungu bla bla, lakini hapo tutafika. Kufadhaika kwa Roho wa Mungu mimi sikatai, Roho wa Mungu anafadhaika mimi najua, lakini hapo tutakuja ndio tuelewe wakati Roho wa Mungu anapofadhaika maana yake ni nini. Inasema hivi, the Father himself will answer the petition of his Son direct from the throne issues the beams of his glory. The beams of his glory. The heavens are opened, and upon the Savior headed descended, upon the Savior's head descended a dove like from the purest light. Hapa nabii wa Mungu anasema yule aliyekuwa mfano wa hua na akaja juu ya Masihi, akaja juu ya Kristo Yesu mwana wa Mungu, anasema ni beams of his glory. Beams of his glory is not another person's, is not another person, but aliyekuja pale ni utukufu wa Mungu ulikuja ukiwa umechukua mfano wa hua, utukufu wa Mungu ukaja juu ya Yesu ukiwa na mfano wa hua. Sasa ningetaka niweze kutoa andiko ambalo Paulo amejaribu kuelezea ili watu waweze kuelewa roho wa Mungu ni nini. Ningetaka niweze kusoma Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 na 11. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo, hiyo ndio point. Yaani Paulo amefananisha hiyo, ndiyo anasema hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila roho wa Mungu. Kwa hivyo roho ya binadamu Filipo na roho yake sio watu wawili. Kwa nini Paulo anafananisha? Anasema hivyo hivyo na roho ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kusema roho ya Mungu ni mtu mwingine kando na Mungu. Tukisema hivyo tutakuwa tumeenda kinyume na Biblia. Mimi najua watu wengine wanasema Yesu alituahidi akienda atatuachia roho. Mimi najua watu wengi wana argue hiyo, lakini huko tutajibu baadaye. Naomba niweze kutumia mfano katika kitabu cha Danieli 2, katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 3 inasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Paulo amesema hakuna mtu ajuae ya mwanadamu isipokuwa roho ya binadamu. Alafu akasema hivyo hivyo na roho ya Mungu. Sasa Nebukadneza alipoota ndoto, anapowaambia wale waliokuja, anawaambia roho yake imefadhaika. Kwa hivyo roho ya Nebukadneza inafadhaika. Kwa hivyo Nebukadneza alifadhaika. Kwa hivyo ukisema roho ya Nebukadneza ilifadhaika, ni sawa na kusema Nebukadneza alifadhaika. Kwa hivyo tunapoona mahali roho wa Mungu anahuzunika, tujue ni sawa na kusema Mungu amehuzunika. Ndiyo maana yake, kwa sababu uwepo wa Mungu, Mungu anapokuwa mbinguni amekalia kiti chake cha enzi, bado dunia yote amejaa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa ningetaka niweze kusoma kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana, First John. Waraka wa kwanza wa Yohana, nitasoma 4 mstari wa 12 na 13, ambayo inasema hivi: hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Hiyo ndio pointi ambayo naomba uikamate. Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu, na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa Tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hivyo Mungu anapotushirikisha Roho wake, tunakuwa na uwepo wa Mungu ndani yetu. Na tuliona hakuna roho mbili. Roho wa Mungu bado ndiye roho wa mwanawe, kwa sababu chochote kinatoka kwa Mungu kinapita kwa mwana kuja kwetu. Kama vile amesema Yesu, utukufu ulionipa nimewapa wao. Kwa hivyo Yesu anatupa utukufu aliopewa na Mungu, ndio bado anatupa. Na roho ya unabii imekubali utukufu huo, si kitu kingine, ni Roho Mtakatifu. Na nimetoa kitabu na nikajenga hoja. Kwa hivyo tunapokuwa na Roho wa Mungu, Mungu anakuwa ndani yetu, na mwingine anayekuwa ndani yetu ni mwanawe. Na ningetaka niweze kuthibitisha na andiko katika Yohana 14 mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 23. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hivyo Baba na Mwana wanapokaa ndani yetu, wanakaa ndani yetu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tukiwa na Roho Mtakatifu tuna uwepo wa Baba na Mwana. Tuna uwepo wa Baba na Mwana. Sio mtu mwingine tunakuwa naye huku alafu Baba na Mwana wanakuwa mbinguni. Ningetaka niweze kusoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 20. Yesu anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nanyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Yesu hawezi kutuacha, bado Kristo tuko naye. Ndio anasema mahali kuna watu wawili anakuwa hapo, na wale wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu anakaa ndani yao. Si ati ya kwamba mtu anatobolewa shimo Yesu anaingia hapo ndani, lakini Yesu anaingia ndani ya muumini kupitia kwa Roho wake. Is not another being, na unatumiwa Roho wake. Sasa ningetaka nianzie mstari wa 16 katika Yohana 14, maana hapa ndio kinyang'anyiro kitakuwa hapa katika 14:16 Yohana. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ningetaka kila mtu ajue, wakati Yesu alikuwa hapa duniani hangeweza kuwa Galilaya na bado akuwe Jerusalem kwa wakati mmoja. Yesu alikuwa akiingia kwa Zakayo, wengine wanasema
Dakika 25.
zimeisha.
Tunaenda dakika ngapi? 25 hizo.
Zimeisha.
25.
Okay, basi sasa nafikiri andiko hilo nitalisoma kwa dakika zangu 15 za baadaye. Kwa hivyo
Basi soma hilo andiko, soma hilo andiko. Point yako uwe.
andiko hili linasema nikimuomba, anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtabui. Pointi yangu ni hapa mwisho. Bali ninyi mnamtabua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Present alikuwa hapo, baadaye atakuwa ndani yao. Kwa hivyo nitakuja kuelezea huyo msaidizi ambaye ni Roho wa kweli ni nani ama ni nini. Asanti, Mungu awabariki. Kwako Filipo.
Basi shukrani sana. Sijui unaona skrini hiyo huko.
Nini? Ati nini?
Unaweza kuona skrini?
Skrini sioni.
Basi niache. Nilitaka kushare skrini ili kwamba ninaposoma quotation hizi labda tuweze kusaidiana na wafuatiliaji wa mada hii. Ninashukuru sana, mada umeiweka hapa kwenye mtandao wako, Roho ni nani au ni nini? Ndio mada ambayo umeileta. Sasa umejaribu tu kusoma maandiko mengi hapa, lakini kiukweli nikikufuatilia sijui sasa kwamba umeweka pointi gani hasa wewe unasimama kwamba roho ni nini sasa. Manake umeongea mambo mengi. Basi nimedaka pointi basi angalau kwamba kwa mujibu wa wewe unasema Roho Mtakatifu ni uso wa Mungu kwa mujibu wa Zaburi 139. Kumbe kwako wewe Roho Mtakatifu ni uso. Kumbe Mungu ana uso na uso wake ni Roho Mtakatifu kwa mujibu wa mafundisho ambayo umenifundisha hapo. Lakini jambo lingine umesema kwamba Roho Mtakatifu ni utukufu. Yaani mahala panapokuwa na, yani Mungu anapoonyesha utukufu wake ni Roho Mtakatifu. Sasa sijaelewa kwamba unamaanisha ile Shekina wana wa Israeli kule jangwani Mungu aliwaambia nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao, sawasawa na haya ninayokuonyesha. Mungu alikuwa anajidhihirisha katika hekalu lile kule patakatifu patakatifu, na utukufu wake unaonekana. Wana wa Israeli wanaita Shekina. Sijui ndio unamaanisha Shekina ndio ni Roho Mtakatifu. Lakini pia ukaenda ukasema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja na umbile la hua. Hapa sasa nimekupata. Kumbe kwa mujibu wako basi, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni utukufu wa Mungu, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni uso wa Mungu, ila wakati fulani ana umbile kwa mujibu wa wewe. Tena nimeinakili kabisa sentensi yako, ukasema hivi, alikuja na umbile la hua. Mambo kadhaa ni haya ambayo nimegedha kutokana na mazungumzo yako. Kiukweli mpaka unafika hapa, rafiki yangu Bwana Ndacha, sijakujua kabisa. Useme tu moja kwa moja kwamba wewe unaamini Roho Mtakatifu ni nani? Kulingana na mada yako unasema Roho Mtakatifu ni nani? Sema tu moja kwa moja, neno moja, Roho Mtakatifu ni kitu fulani. Sasa mimi acha nitumie leo, nitatumia sana roho ya unabii kuzungumza Roho Mtakatifu ni nani. Ndio maana nilitaka kushare screen, sijui kwa nini sasa haishare screen, lakini nitaka ni share screen, nitaka ni share basi, kwa sababu nina quotation mengi ya roho ya unabii. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mujibu wa Ellen G. White, kwa mujibu wa Ellen G. White, mimi nitaacha Ellen G. White ndiyo aeleze Roho Mtakatifu ni nani. Namba moja, katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 671, Ellen White anasema hivi: sin could be resisted and overcome only Through the mighty agency of the third person of the Godhead. Aha. Kwa mujibu wa Ellen G. White, Roho Mtakatifu ni third person of the Godhead, yaani ni nafsi ya tatu ya uungu. Period. Yaani ukieleza kinyume na hapo sasa itakuwa ni kitu kingine cha ajabu. Roho ya unabii tunaamini kwamba ni uvuvio, na ndio inatuambia kwamba Roho Mtakatifu is the third person, ni nafsi ya tatu ya uungu. Aha. Nirudi kwenye Biblia. Ellen White ameshatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, sio nguvu, sio utukufu, sio njiwa, sio nini kingine umesema, sio uso, sio uso wa Mungu. Yani Roho Mtakatifu ni third person. Sasa twende kwenye Biblia. Person yaani ni nafsi. Unaposikia nafsi, it's a living entity. Nafsi ni kitu kilicho hai. Sasa twende kwenye Biblia kwanza, kabla tu stop kidogo, tufafanue hili neno third person, yani hili neno nafsi. Mujibu wa Biblia, Roho Mtakatifu ni nafsi kivipi? Sifa za nafsi kwani ni zikoje? Yesu mwenyewe atufundishe kuhusiana na kwa nini Roho Mtakatifu ni nafsi. Kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12, nitaanza aya ya 31, 32, niende moja kwa moja. Anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala ule wa milele. Kwa hiyo maana ya kwamba Roho Mtakatifu kumbe anaweza kunenewa vibaya. 31. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Yaani ni nafsi ambayo inaweza ikakufuriwa, yaani ni kama kumkufuru Mungu, kumkufuru Yesu, kumkufuru pia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kunenewa makufuru, ni nafsi hii. Yesu mwenyewe alifundisha. Haya ni mafundisho ya Yesu. Nafafanua Ellen White anaposema the Holy Spirit is the third person of the Godhead. Kwa hiyo ni nafsi peke yake inayoweza kukufuriwa. Na katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 aya yenyewe ni ya 30. Biblia inasema jambo lingine linaloonyesha Roho Mtakatifu ni nafsi. Anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Aha. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini ni nafsi inayoweza kuhuzunika. Jambo la kuhuzunika linafanywa na nafsi. Kitu kisicho hai hakiwezi kuhuzunika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahuzunika. Ndivyo ilivyo pia katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 63. Kitabu cha Isaya sura ya 63, Roho Mtakatifu ni nafsi inayoweza kuhuzunika. Isaya sura ya 63 aya yenyewe ni ya 10. 63:10 Biblia inasema hivi: lakini wakaasi wana wa Israeli wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahuzunika, ni kitendo cha nafsi hiki kinatendwa na nafsi. La mwisho kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, katika kitabu cha Warumi sura ya 8 aya yenyewe ni ya 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, na haya matendo yote yanatendwa na nafsi. Nafsi ndio inao uwezo wa kuomba, uso hauwezi kuomba, utukufu hauwezi kuomba. Umesema kitu kingine kwamba Roho Mtakatifu yani mafundisho ambayo leo nimeyapata hapa kwa kweli ni mimi kidogo yananishtua kwamba sasa haya mafundisho yanakuwaje, mbona yako kabisa ni kinyume na jinsi ambavyo maandiko yanasema. Roho Mtakatifu anahuzunika sifa ya nafsi. Ellen White anaendelea kusema Roho Mtakatifu ni nani? Kuonyesha kwamba ni nafsi. Katika kitabu cha katika manuscript release namba 66 ya mwaka 1899. Ellen White anasema we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person. Yaani Ellen White anasema Roho Mtakatifu ni nafsi kama vile ambavyo Mungu naye ni nafsi. Yaani Mungu ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi. Sio kama ambavyo umefundisha Bwana Ndacha kwamba Roho Mtakatifu ni utukufu, Roho Mtakatifu ni uso. Yaani ni kinyume kabisa na roho ya unabii, kinyume na Biblia pia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio uso wala sio utukufu. Roho Mtakatifu ni nafsi. Ellen White anaendelea. Anasema katika manuscript release namba 92 ya mwaka 1901 paragrafu ya 5, anasema when you give yourself to Christ, you made a pledge in the presence of the Father, the Son, the Holy Spirit, the three great personal dignitaries of heaven. Yaani hivi Roho Mtakatifu kama alivyo nafsi Yesu, kama alivyo nafsi Mungu, ndivyo na Roho Mtakatifu ni nafsi. Kwa pamoja hizi zinaitwa the three dignitaries of heaven. Yaani kama alivyo nafsi Baba, kama alivyo nafsi Mwana, na ndivyo pia Roho Mtakatifu ni nafsi. Na Ellen anawaita kwa pamoja the three dignitaries, yaani waheshimiwa watatu wa mbinguni. Yaani hili somo mbona liko vizuri sana. Mimi mbona napata raha sana, yani liko straightforward, yani alihitaji hata ubabaishaji. Manuscript release namba 93 ya mwaka 1893 paragraph ya 8. Ellen White anaendelea kusema the Holy Spirit is the comforter, ni mfariji wetu. In Christ's name he personifies Christ, yet is a distinct personality. Yani is a distinct personality. Yani anaposema personality ana maana ya nafsi, yani ni nafsi iliyo tofauti, pamoja na kwamba amekuja kumrepresent Yesu hapa duniani, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo tofauti kabisa na Yesu, iko tofauti kabisa na Mungu, kinyume na jinsi ambavyo umefundisha. Tunaendelea. Yani leo mimi sisemi mengi, mimi kazi yangu ni kunukuru tu, niache Ellen White atufundishe hapa. Anaendelea kusema katika Hii ni manuscript tena. Anasema there are three living persons of the heavenly trio, of the heavenly trio. There are three living persons of the heavenly trio. In the name of these three powers, which are the Father, the Son, the Holy Ghost, those who receive Christ by living faith are baptized. Anasema wako watatu, ziko nafsi tatu mbinguni. Katika nafsi tatu hizi, katika nguvu tatu hizi, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wale wanaompokea Yesu Kristo na wanabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana kulingana na Ellen G. White, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Period. Yaani hapo haitaki tena kuongeza kachumbari, haitaki kuongeza chumvi. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Unless sasa tukitaka kuongeza vitu vingine, tutakuwa tunasema tu mambo ambayo kiukweli hayapo. Sasa kwa nini ni nafsi? Turudi kwenye Biblia tena. Kwa nini Roho Mtakatifu ni nafsi? Ni sifa gani ndani ya Biblia zinazomfanya Roho Mtakatifu aonekane kuwa ni nafsi? Katika kitabu cha Yohana umesoma, ngoja nisome kwa undani zaidi. Yohana sura ya 4, sura ya 16 aya ya 7 na kuendelea. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Msaidizi, yani anayesaidia. Msaidizi hii ni sifa ya nafsi, yani kitu chenye uhai. Bali mimi nikiondoka zangu nitampeleka kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na kwa haki na hukumu. Sasa wewe umesema Roho Mtakatifu ni uso wa Mungu. Uso wa Mungu hawezi kufanya, yani hii sio kazi ya nafsi. Aya 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu ulimwengu haumwamini. Ngoja niende moja kwa moja. 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza, yani atawaongoza. Sasa utukufu hawezi kuongoza, uso hawezi kuongoza. Yani kwa mara ya kwanza kwa kweli mimi huwa nafuatilia sana Bwana Ndacha haya maswala na wahubiri mbalimbali, yani ndio mara ya kwanza ninakusikia wewe kusema kwamba Roho Mtakatifu ni uso wa Mungu. Umeona? Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yaani Roho Mtakatifu kumbe anapasha habari, Roho Mtakatifu anazungumza, ananena, Roho Mtakatifu anafanya mambo mengi. Sikiliza kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anazungumza. Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, usikilize maneno ya Roho Mtakatifu anavyozungumza. Uso hawezi kuzungumza. Matendo ya Mitume, nadhani hii ni sura ya 13 kama sikosei. Ngoja nitafute Matendo ya Mitume sura ya 13. 13 aya ya 2. Sikiliza Roho Mtakatifu anavyozungumza. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu anazungumza, yani kuzungumza. Yani ukiangalia hapa anasema Roho Mtakatifu akasema, yani anazungumza. Kumbe sasa uso utazungumzaje? Utukufu utazungumzaje? Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho Mtakatifu anazungumza. Sasa haya mafundisho ya kusema Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu sijui vitu gani, yani ni mageni kabisa, hayajawahi kuwepo hata katika historia ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza. Lakini nirudi kwenye ile aya ambayo wewe umeitumia ukasema kwamba eti Roho Mtakatifu ni uso. Hebu turudie kusoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi hiyo, Zaburi umetoa ni Zaburi ngapi? Ulitoa Zaburi 139 aya ya 7. Biblia inasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Hiyo ni sentensi imemalizika. Namba 2, niende wapi niukimbie uso wako? Yaani haya ni maneno mawili tofauti, sio kwamba sentensi ya pili inatafsiri sentensi ya kwanza. Kwa hiyo tuseme tu ya kwamba bwana nani Ndacha, ili fundisho la Roho Mtakatifu mbona kulingana na Ellen G. White liko wazi kabisa. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Kwa hiyo uungu zipo nafsi tatu. Ellen White ameshasema kwamba Roho Mtakatifu ni a person as God is a person, yani a distinct person. Nikielekea kuhitimisha, jambo lingine kuhusiana na Roho Mtakatifu, Yesu ametuonya sana watakatifu wa Bwana na wale ambao mnatufuatilia kupitia mitandaoni. Nadhani somo la leo ndio somo la muhimu kuliko masomo yote. Watakatifu wa Bwana, Biblia, nirudie yale maandiko ambayo uyasoma na mimi niyapanue kidogo kutia tu mkazo na kuwasihi watakatifu wa Bwana. Kwa kweli, sikiliza Biblia inavyosema. Warumi sura ya kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu inasema kwamba namba 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii, wala waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na 14 ni anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Watakatifu wa Mungu na wale wote ambao mnatusikiliza na mnanisikiliza mimi pia hapa, ni kwamba kiukweli fundisho la Roho Mtakatifu ni la muhimu sana, kwa sababu kumkataa Roho Mtakatifu na kuanza kufikiria tu kwamba hayupo, mpaka imefika watu wengine hata hawakubali Roho Mtakatifu, na kumkataa Roho Mtakatifu ni kuingia upotevuni, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mwalimu, ndio kiongozi, ndiye anayetufundisha. Ukimkataa Roho Mtakatifu hata Biblia huwezi kuielewa. Yaani tutakaa hapa tunabishana tu, tunabishana, tunatumia nguvu yetu, tunatumia akili yetu, kumbe hatuna Roho Mtakatifu, tumekwisha kumkataa, tumemkufuru. Na ndio maana Yesu akasema dhambi kubwa ambayo mwanadamu hawezi kusamehewa ni pale anapomtweza Roho Mtakatifu. Imefika mahala watakatifu wa Mungu tumemtweza Roho Mtakatifu, tunamfananisha tu na umeme, tunamfananisha na upepo. Lakini vitabu vyote vya roho ya unabii, hata Biblia yenyewe imetuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu is a person. Anaweza akadhihakiwa, anaweza akakufuriwa, anaweza akahuzunishwa. Sasa tunataka kujadili kwetu na katika kufanya mambo yetu yote, tunaweza tukawa tunamhuzunisha, tunaweza tukawa tunamkasirisha Roho Mtakatifu na tutabaki watupu. Tunakuwa kama milima wakavu, kama milima ya Gilboa isiyokuwa na umande wala mvua. Na hili ni jambo la msingi sana wapendwa. Anasema niendelee katika kitabu cha Warumi. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sasa uso wa Mungu unakaa ndani yetu kweli? Kwa hiyo uso wa Mungu na nguvu ni sijui utukufu, yani ni mambo tu ambayo ni ya kufananisha. Unajua hii ni kama tunacheza Kucheza mchezo Bible game, yani unachukua haya huku unafananisha hapa, unafananisha hapa, lakini kiukweli ni kutaka kutolitumia kwa halali neno la uzima. Roho Mtakatifu, Ellen White amekwisha kutufundisha na amemaliza ya kwamba Roho Mtakatifu is a person as God is a person. Sijui kama dakika zangu zimekwisha ama zimesalia ngapi.
Umebakisha sekunde 26, yaani ni kama zimeisha tu.
Basi Bwana kubariki sana Bwana Ndacha, na asante kwa majifunzo haya.
Haya. Sasa na tunaingia katika sehemu ya dakika 15 15. Kwa hivyo utaanza kunihesabia dakika zangu 15.
Dakika 15.
Kwanza kitu cha kwanza ambacho nimegundua kwako wewe ni kwamba unanisingizia maneno ambaye sikusema. Na unaponisingizia maneno ambaye sikusema, alafu unaweka maneno ya kulazimisha yale unayoyasema yawe ndiyo ya ukweli. Lakini kile ambacho naweza kukwambia Filipo ni ya kwamba hayo hayo unayoyatumia kwa sasa nilikuwa hapo hapo, lakini nilikuwa sijafahamu. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakujalia pamoja na wale ambao hamjaweza kuelewa na mtaelewa. Kitu cha kwanza, mimi sikusema ya kwamba roho ni uso wa Mungu. Nilisema Mungu amejaa dunia yote kupitia kwa roho wake. Kwa hivyo hakuna mahali pa kujificha Mungu. Kwa hivyo sasa kama dunia imejaa Mungu, we kuna mahali ulienda ukamuona Mungu na macho ati ndiye huyu hapa na dunia amejaa? Ndio nikasema, andiko likasema hakuna mahali pa kujificha Mungu, kwa sababu Mungu amejaa dunia nzima kupitia kwa roho wake. Nikatoa hoja, Yesu anasema anatoa pepo kwa roho wa Mungu. Nikatoa andiko katika Luka, anasema anatoa pepo kwa kidole cha Mungu. Kwa hivyo Biblia imefananisha roho wa Mungu na kidole cha Mungu. Ndio nikauliza, kidole chako wewe ni Filipo mwingine? Hiyo umenyamazia ukaongea mambo mengine na ukaacha. Nikatoa nukuu katika roho ya unabii. Si kusema mimi, nilitoa nukuu ambaye haukuinukuu, pengine uivunje useme hii nukuu ambaye Ndacha alitoa haisemi hivyo. Nimetoa nukuu, Yesu anasema kuwapea wanafunzi Roho Mtakatifu ni kuwapea utukufu ambaye Mungu alinipa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni utukufu wa Mungu. Sasa wewe umeliacha lile andiko hivyo hivyo, alafu ukaruka tu kusema third person, the Holy Spirit is the God is the third person of the Godhead. Hiyo ni kitu kidogo hiyo. Hiyo nitakufundisha, nitairekebisha tu sasa dakika kidogo tu hiyo. Hiyo ni shida kidogo tu ambayo nitaitatua kidogo haraka sana. Haya, kitu ambacho ningetaka kwanza nikufundishe ama nifundishe wale ambao wanasikiliza pamoja na wewe bado, ni ya kwamba umejenga hoja, roho ikifadhaika basi anakuwa ni person, ni mtu mwingine. Ningetaka mimi na wewe tusome kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 8, na ninaomba usihofie. Nimetoa andiko katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Paulo akasema roho ya mwanadamu ndiyo inayajua yaliyo ya wanadamu, alafu akasema hivyo hivyo. Sasa katika kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 8, hapa tunaongea kuhusu mtu anaitwa Farao. Alafu inasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Kumbe roho ya Farao inafadhaika. Sasa kama roho ya Farao inafadhaika, ni mtu ni kafarao kengine. Kwa hivyo Farao na roho yake ni watu wawili, maana kuna roho ya Farao inafadhaika. Sasa ukisikia tu roho inafadhaika, wewe unasema ni mtu mwingine. Hapana. Tunaposema roho ya Mungu inafadhaika, ni Mungu mwenyewe anafadhaika.
Na ninataka nikupruvie na nukuu ya Ellen G. White ambayo inapatikana katika Testimonies for the Church volume 7 page 273, ambayo inasema, in giving us his spirit God give us himself. Unaona hiyo Kiingereza hiyo? Mungu kutupa roho wake, anatupa yeye mwenyewe. Kwa hivyo unaposikia roho anafadhaika, Mungu mwenyewe ndiye anafadhaika, kwa sababu Mungu na roho wake si watu wawili, kama vile Farao na roho wake si watu wawili. Na mtu anaitwa Nebukadneza anasema aliota ndoto na roho yake ikafadhaika. Sasa roho ya Nebukadneza inafadhaika. Naomba nikusomee nukuu, maana wewe nimeona umezitoa kama kompyuta. Katika habari za kusema third person of the Godhead, unatakikana kuelewa ndani ya akili za mwenye kitabu kuna mtu mwingine anapoandika hivyo ama anazungumzia nani. Sikiliza, nitakusomea kitabu kinaitwa 4MR, 14MR, ama nitakusomea kitabu kinaitwa inaitwa Daughters of God page 185 paragraph 2, ambayo inasema she also called the Spirit of Christ as a person with a distinct personality. Unaona? Kwa hivyo unaposikia ya kwamba Roho wa Mungu anaitwa person, anaitwa third person, is not si Mungu Roho. Anasema Spirit of Christ, Spirit of Christ, a person with distinct personality. Sasa ukisikia kwamba Yesu yuko mbinguni na bado tuko na yeye, anajigawa, tunakuwa na Yesu wawili. Mwingine ako mbinguni anafanya kazi ya ukuhani na anasema tena ako hapa duniani. Ni Yesu wawili tuko naye, ni yule yule mmoja, lakini tuko naye kupitia kwa roho wake, tuko naye kupitia kwa roho wake. Kwa hivyo roho wa Kristo is not another person, lakini anaandikwa third person of the Godhead. Kwa sababu gani? Yesu akiwa mbinguni bado tuko naye hapa duniani kupitia kwa roho wake. Hebu sikiliza Ellen G. White Manuscript Release volume 14 page 84 paragraph 3, anasema the Holy Spirit is the Spirit of Christ which is sent to all men to give them sufficiency. Na kama mungeelewa tu hii, hata si maandiko mengi, mungeelewa tu hii. Nataka nikwambie Mungu Roho angezikwa kwa kaburi ya sahau. Alafu anasema ati wewe ati mumekataa roho. Hakuna roho tumekataa. Roho wa Mungu tunamkubali, anatuwezesha, anatusaidia, lakini Mungu Roho ndiye tunamkataa kwa sababu kwa maandiko hayupo na hapatikani. Naomba nikuongezee nukuu. Ukisema ni kuzitoa hizi zinakaa kama mchanga wa bahari ambazo zinapiga Mungu Roho katika roho ya unabii. Hakuna Mungu Roho, kuna roho wa Kristo ama roho wa Mungu. Anasema but kuna kitabu kinaitwa Ellen White Manuscript Release 36 1891. But it is the living of the Spirit of Jesus Christ which sent down from heaven called the Holy Ghost. Unasikia mtumishi wa Mungu? Ni hivyo ilivyo. Sasa nikiomba niweze kurudi katika Biblia kwa sababu Biblia watu wengi wataweza kuelewa, maana watu wengine leo wanaweza kushangaa mbona tumeelekea sana katika vitabu za roho ya unabii. Ningetaka niweze kutumia Biblia ili Biblia iweze kuelezea namna ambavyo roho wa Mungu ni nani. Roho wa Mungu nimesema ni uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, glory of God. Na kama wewe ni mkweli vilipo Naomba zile nukuu nimetoa ambaye Ellen ametoa, ameandika ya kwamba wakati alipowapa utukufu aliwapa Roho Mtakatifu. Naomba hiyo unifundishe. Ukinifundisha tu hiyo, kutoka kesho mimi nitakuwa na wewe nomino, nitakuwa na wewe huko tukisema Mungu Roho huko. Lakini saa hii ati hapo imesema utukufu wa Mungu ndiye inaitwa glory of God, alafu anasema Roho, glory of God akawa na sura kama ya hua. Alafu anasema si unaona umesema roho ako na mfano wa hua. Hapana, sikusema hivyo, hata nukuu haikusema hivyo. Nukuu ilisema glory of God ikachukua mfano wa hua. Kwa hivyo mfano wa hua anaitwa glory of God, the Holy Spirit of God. Sasa naomba niweze kusoma kitabu kinaitwa Wagalatia 2 mstari wa 20 ambayo inasema so I am crucified with Christ, nimesulubiwa. Katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 20 kinasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Yesu ako ndani yetu. Tukishakufa mwili wa dhambi, Yesu anaishi ndani yetu. Lakini anaishi ndani yetu kivipi? Anaishi ndani yetu kupitia kwa Roho wake. Hatutobolewi shimo hapa ati Yesu anatoka mbinguni anaingia hapo, ati tumetobolewa shimo, tuko na mlango, Yesu anaingia alafu anafunikwa hapo ndani. Hapana, lakini kupitia kwa Roho wake. Tukishapata Roho wa Kristo, basi tumempata Kristo mwenyewe. Ni ndio nikakwambia hauwezi hata wewe Filipo, wewe na roho yako huwezi kuwa wawili. Shetani ana roho. Sasa tuko na shetani mbili. Ati tuko na shetani na kuna shetani mwingine ambaye ni roho. Hapana, shetani anajaa dunia na roho wake. Sasa ningetaka niongeze andiko lingine ambao linapatikana katika kitabu cha Waefeso 4:6. Hiyo nilikuwa nimekisoma. Nitaweza kukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16 ambaye inasema hivi, Wakorintho wa pili 3 mstari wa 16 inasema hivi: lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Sasa hapo utaniambia tena nitumie Kiswahili kingine gani? Nipigize hii maandiko soma soti ambayo inasema basi Bwana ndiye Roho, Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Roho wa Bwana, Bwana ndiye Roho. Mahali Bwana ako, Bwana mwenyewe ako. Mahali Roho wa Bwana ako, Bwana mwenyewe ako. Bwana ndiye Roho, Bwana ndiye Roho. Sasa hatuwezi kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu mwingine, lakini anapoitwa third person of the Godhead, ni kama vile Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mzungumzaji hapo ni Yesu, lakini anazungumzia Yesu uliyemtuma, mwingine si ni yeye tu anajizungumzia. Sasa ukija katika ile Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 16, hapa isipokuwa ni watu tu wanakataa kusoma maandiko yajieleze, wanataka kueleza. Hapa ndiyo jibu iko, inasema hivi: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtabui, bali ninyi mnamtabua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo Yesu alikuwa nao hapo hapo, lakini alipoenda anaishi ndani yetu kupitia kwa Roho wake. Sitaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, kwa sababu mimi ni hai na ninyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hivyo si mtu mwingine anakaa ndani yetu. Ndani yetu hakuna Mungu Roho, ndani yetu kuna Yesu.
kupitia Roho wake. Kwa hivyo ninakuomba Filipo, ukubali Roho wa Kristo, wachana na Mungu Roho, kubali the Spirit of Christ, not the God, God the Holy Spirit. God the Holy Spirit kwa Biblia hayupo, lakini tuna the Spirit of Christ, the Spirit of Christ, Roho wa Kristo. Roho wa Kristo akiwa ndani yetu, hatuna mtu mwingine, lakini Biblia inamuita kama another person. Sasa atakosaje kuwa person wakati Kristo mwenyewe ni person? Kwa hivyo anakuwa person kwa sababu Kristo ni person. Anakuwa ni person kwa sababu Mungu ni person. Maana si ati unapewa roho ya hewa. Sasa ukipewa roho ya hewa haiwezi kuwa person, kwa maana hewa si person. Lakini unapopewa roho wa Kristo anakuwa person kwa sababu Christ is a person. Kwa hivyo Ellen anaposema third person of the Godhead, anaelezea bado, anasema third person is the Spirit of Christ. Na nyinyi mnasema third person is the God the Spirit. So unaona hapo ndio mnahitilafiana na vitabu vya roho ya unabii. Hakuna mahali roho ya unabii inasema third person ni God the Spirit. Hakuna. Lakini Biblia inasema, roho ya unabii inasema the Spirit of Christ. Hiyo ndio inaitwa third person of the Godhead. Huo ndio ukweli Filipo. Huo ndio ukweli wa maneno. Sasa ningetaka niweze kusoma nukuu fulani hapa katika oh, muda imeisha.
Umeisha muda.
Sawa sawa sawa, ni wewe sasa, chukua dakika zako 15.
Nashukuru Bwana Ndacha, nilichogundua kwako na huenda kwa wengine wote ni kufahamu mafundisho ya Biblia kwa ujumla wake. Nimegundua kwamba kuna tatizo kubwa la kujua mafundisho ya Biblia kwa ujumla wake. Kumbe yani leo ndio nimegundua wote wanaokataa uungu wa Roho Mtakatifu wanakataa kulingana na mafundisho potovu ya umizimu ambayo pengine walitoka nayo huko. Kwa mfano, wewe nione nikuonyeshe mafundisho ya umizimu yaliyomo hapa. Anasema hivi, roho ya Filipo ni kitu kingine au ni Filipo huyo huyo? Roho ya Nebukadneza ni Nebukadneza huyo huyo au ni unajua haya mafundisho ni ya kimizimu haya ya umizimu haya. Kwa nini nasema ya umizimu? Yanafanya kwamba ndani ya mtu kuna kitu kinaitwa roho kitu ambacho ni kinyume kabisa na Biblia. Unaposikia neno linasema mtu fulani, roho ya mtu fulani. Umenitolea aya nyingi, sijui nani Farao, roho ya Farao imeghadhibika, sijui imehuzunika. Yani ina maana kwamba kuna kakitu kanaitwa roho ndani ya mwanadamu. Sasa kwa sababu na unajua hilo fundisho linatoka wapi? Hii aya umekuwa ukinukuru mara kwa mara sana katika kitabu cha Wakorintho, ni Wakorintho wa kwanza sijui sura ya 2 aya ya 9. Ngoja niangalie Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ni hii hapa 11. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Kwa kuwa na concept hii ya kwamba kuna roho ndani ya mwanadamu yenye ufahamu, kwa kutolielewa vizuri fungu hili kwamba ndani ya mwanadamu kuna kitu kinaitwa roho yenye ufahamu, na hata baadhi ya watu wamefundisha kwamba kuna roho isiyokufa, roho yenye ufahamu isiyokufa. Anapokufa roho yake inaondoka inaenda kwa Mungu, na ndio maana wanasema ziweke mahala pema roho, iweke mahala pema roho yake, kwamba kuna roho yake inayoambatana nayo ambaye ndiyo yeye mwenyewe. Na ndio maana wanasema kwamba roho anapokuja, maana yake ndiyo amekuja Mungu mwenyewe, amekuja Yesu mwenyewe hapo.
kwa sababu hiyo ni roho yake hiyo. Hili ni fundisho la, sio fundisho la Biblia. Sikiliza Biblia inachofundisha kuhusiana na roho. Kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, Ezekieli wapi? Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli. Sikiliza Biblia inachosema kuhusiana na roho. Anasema of course natafuta katika kitabu cha Ezekieli, wale wanaofuatilia Biblia, ngoja nili paraphrase. Katika Biblia inasema, anasema kwamba roho nadhani ni Ezekieli 18, sijui, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo mwanadamu as an entity, sisi ni roho, yani kwa maana hiyo kama yani a living personality huu kwa ujumla wake ni roho, yani nafsi imetumika kama roho pia. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ndani yetu kuna kitu kinachoitwa roho, kwamba mimi na roho yangu ni vitu viwili tofauti, yaani roho yangu ndio mimi mwenyewe, lakini ni tofauti unapokuja roho ya Mungu, sio nafsi ya Mungu. Roho ya Mungu ni nafsi nyingine, yaani katika uungu kuna nafsi ya Mungu, kuna nafsi ya Yesu na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu ambazo ni distinct entity, ni distinct personalities kama ambavyo Ellen White amefundisha. Mbona hili limeeleza vizuri sana kwamba Roho Mtakatifu is a distinct person. Sasa kama ni distinct person, hoja itakayofuata sasa ni kujiuliza kama ni distinct person, ni person ya namna gani? Is it a divine being? Hiyo ndio ya kitu cha msingi. Ellen White alishasema kwamba ni divine. They are heavenly dignitaries. Katika nadhani quotation nimeisoma. Nimeisoma quotation hii hapa, niirudie tena nadhani kwa ajili ya emphasis, kwa ajili ya emphasis katika manuscript release ya namba 92 ya mwaka 1901, the three great personal dignitaries of heaven. Three, yani ina maana kwamba ziko dignitaries, watukufu wenye heshima watatu, watukufu watatu, Baba, Mwana, Roho. They are dignitaries, independent personalities. Sio kwamba Roho Mtakatifu anapokuwepo yani ni uwepo tu wa Mungu, yani kama vile hayupo yani. It's a distinct person. Hii ndio Biblia inatufundisha, na ndio maana Yesu anasema mimi nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu au huyo msaidizi hatakuja. Maana yake ni kitu kingine kinachokuja. Sasa hoja msingi ambayo tunapaswa kuelewa sasa, hizi distinctive persons are they, tunahitaji sasa hizo Hizo distinctive persons tunazihitaji, zinaitwa uungu. Huo ndio uungu na huyo ndio Mungu kamili. Sasa huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Maana yake ana nafsi tatu, na ndio maana Waadventista wa Sabato tunafundisha na kusema ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini yuko na nafsi tatu za milele. Anasema God is one in three person, co-equal, co-eternal, ambazo zimekuwepo milele na milele. Katika mafundisho haya tumekuwa tukiangalia ikiwa Mungu is a person na Yesu Kristo is a person na Holy Spirit is a person, then there are three personalities in heaven, three personalities ambazo kwa pamoja zinawafikiana, ni umoja. Na huu umoja ndio tunasema ni Mungu katika nafsi tatu. Sasa Ikiwa wale wanaosema Mungu Roho Mtakatifu, ikiwa Mungu ni nafsi, Yesu ni nafsi na Roho Mtakatifu ni nafsi, na zote hizo ni divine beings, kwa hiyo tunaweza kuwa sahihi kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu they are persons. If they are persons, why do you deny? Kwa nini ukatae ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu tunaanza kujiuliza, je, Mungu Baba ni Mungu? Ndio, ni Mungu. Je, Mungu Mwana ni Mungu? Ndio, ni Mungu. Je, Roho Mtakatifu ni Mungu? Ndio, ni Mungu. Then there are three persons. Kwa sababu Ellen White amekwisha kueleza kabisa kwamba they are divine, they are holy, they are three personalities co-equal. They are three living persons of the heavenly trio. Ellen White amesema they are three persons. Kwa hiyo ninachoweza kusema Bwana Ndacha ni kwamba hoja yetu ya msingi ni kutambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Tumeona kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Tunaposema nafsi ya tatu hatumaanishi kwamba uwepo wa Mungu, yaani ni kitu tofauti. Mimi hapa unaponiona ninaitwa Filipo, yaani mimi composition yangu ni udongo na pumzi ya Mungu, basi hakuna kitu kingine ndani hapa kinaitwa roho, kikae pembeni hapo, ambacho ndio yani roho hiyo, mimi mwenyewe ndio roho yani. Yaani composition yangu ni udongo na pumzi, na kisha nilipopuliziwa pumzi nikawa nafsi hai, basi. Lakini Mungu composition yake ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, the three personalities ambazo they are distinct, inseparable, kila moja ikiwa inafanya kazi zake kwa kujitegemea. And this is God. Sasa hatuwezi kusema kwamba Mungu tu ni moja, tunanyosha vidole kama wale rafiki zetu kwamba moja moja. Hayo ni mafundisho. Unajua Ndacha, ngoja nikwambie, kusema kwamba Mungu ni mmoja halafu nakataa Yesu kwamba sio Mungu kwa asili, ni Mungu kwa kulisi, halafu nakataa uwepo wa Roho Mtakatifu. Hii ni njia ambayo yani tunaweza kusema huku ni kusilimu kisirisiri, yani kusilimu kijanja janja, yani unakuwa Muislamu kijanja janja, umeona? Lakini ni bora tu tufundishe kile ambacho maandiko matakatifu yamesema. Kama sio kusilimu, basi ni kuwa Jehovah Witness kijanja janja, kisirisiri, kwa sababu ndio Jehovah Witness wanaokataa uungu wa Yesu, wanakataa Roho Mtakatifu. Haya mafundisho yamekuwepo katika dunia hii. Kwa hiyo mimi tuache tu Roho Mtakatifu azungumze na sisi kupitia Biblia, kupitia roho ya unabii, na maandiko yako wazi kabisa kwamba huu ndio uungu ambao tumekuwa tukijadili kwa muda wa siku hizi, siku mbili hizi hapa. Jambo lingine ambalo umelisema naweza nikaligusia, roho ni utukufu, na unasema kwamba nikikufundisha kuhusu utukufu, bahati mbaya hiyo quotation ya roho ni utukufu, lakini kama ni utukufu kwa nini? Kwa maana ya kwamba anapokuwepo Mungu kuna utukufu, kwa sababu ni utatu mtakatifu huu uko pamoja. Anapokuwepo Yesu kuna utukufu wa Mungu, that is the glory of God. Na ndio maana Yesu alipopanda mlimani kule, uso wake ukabadilika, kulikuwa na utukufu wa Mungu. Roho Mtakatifu anapokuwepo lazima utukufu wa Mungu unakuwepo pia, kwa sababu ni three dignitaries wako pamoja hapa, one in person. Ndio maana Paulo anasema kwamba at the cross, anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, na ametupatia huduma ya upatanisho. Hata hapa duniani Yesu alikuwa na Baba, anasema Baba yu ndani yangu, aliyemuona Baba ameniona mimi. Utukufu wa Mungu unakuwepo. Roho Mtakatifu akija, utukufu wa Mungu unakuwepo. Ndio, mimi siwezi kukataa hilo, lakini haina maana kwamba sio person, sio distinct, sio kitu, sio a separate entity, sio nafsi tofauti. Utukufu wa Mungu haumnyimi Roho Mtakatifu kwa nafsi tofauti.
Unaona bwana. Lakini kingine, the Holy Spirit is the Spirit of God. Ni sawa, ni Roho wa Kristo kwa sababu wote watatu wanapatana katika moja. Spirit of Christ called the Holy Ghost. Ndio huyo huyo, yani Roho wa Mungu ni utukufu. Hiyo ndio nimelisema kwamba Mungu anapokuwepo utukufu wa Mungu unakuwepo. Alafu Kristo, Roho Mtakatifu anapokuwepo, ya Kristo anakuwepo ndani yetu. Ndiyo, ni kweli, kwa sababu Utatu Mtakatifu mahala popote, yani hawaachani. Na ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani, Biblia inasema Yesu akajitangaza, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri masikini habari njema. Anatangaza kwamba yeye mwenyewe yupo, ndio yupo hapo, Yesu yupo hapo. Kitabu cha Luka sura ya 4 aya ya 17. Yesu yupo hapo, lakini anataja Roho wa Bwana yu juu yangu. Hawezi kusema kwamba Roho, mimi Yesu niko hapa, hakuna haja ya Roho. Sasa Yesu anasema ni Roho wa Bwana yu juu yangu. Alipokwenda nyikani, Biblia inasema kwamba akaongozwa na Roho Mtakatifu. Kila mahala hizi nafsi zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo si ajabu Roho anapoingia ndani yetu, Mungu Baba, Mungu Mwana wamekuja ndani yetu. Na ndio maana anasema tazama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nitakuja kwake nami nitakula pamoja naye. Tena Baba, yeye na Baba wanakuja ndani, tunakula na, yani Utatu Mtakatifu. Ndio maana tunasema there are three dignitaries of the heaven, three dignitaries of the Bwana ndio Roho palipo na ndio hivyo hivyo, yani anajirudia tu, ni yale yale. Bwana ni Roho, ni kweli. Yesu mwenyewe anasema kwamba Mungu ni Roho, nao wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika Roho.
Dakika zako zimeisha.
Shukrani sana Bwana Ndacha, ni na kushukuru kwa mpango huu. Nadhani kuendelea kujifunza na kutiana moyo. Tuna lengo tu ya kujifunza kwa kweli, sio kushabikia. Hapa sio Simba na Yanga wala Gor Mahia na timu gani yenu huko. Hapa tunajifunza maana.
Sasa ile kitu na najua ni ya kwamba watu wanaofuatilia ni watu ambao wako makini, ni watu walio na akili zao, wamesikiliza pande zote mbili. Pia unapoenda kulala unatafuna kile umesikia kwangu, mimi nikienda kulala nitatafuna kile nimesikia kwako. Sasa niwaahidi watu kesho ya kwamba kesho ni siku ya kuuliza maswali, na ninawaomba muweze kujipanga na maswali, na kile ambacho ningeomba Filipo na mimi Mungu anisaidie bado ni ya kwamba kile mtu ataulizwa ajibu hicho, hakuna kusunguka kusunguka, enda direct to the point.
Naam.
Kama unapata hauna hiyo jibu, nasema hiyo jibu sina, nitajipanga. Maana kuna siri moja ya watu ambao wanatetea mifumo, akijua ya kwamba kile ameulizwa hakina jibu, anakoroga anakoroga, sasa inakuwa ni kupoteza muda. Kwa hivyo kesho itakuwa,
Subiri, subiri, samani. Kuna point umesema kutetea mfumo. Mimi mfumo gani nitetee? Mimi sijaajiriwa.
mimi sijasema wewe na hakuna mahali nimekutaja, nimesema baina ya watu wanajibu maswali, sijasema wewe. Hata inaweza kuwa ni mimi, maana sijasema wewe, naweza kuwa hata mimi natetea mfumo ama wewe ama mtu mwingine. Sasa ndio nikasema tusikue tunatetea mfumo, na tutakapokuwa tunajibu maswali tuyajibu direct to the point, sawa eh?
Basi shukrani sana.
Kwa hivyo kesho ndio siku ya maswali. Maswali yataulizwa katika mada zote tatu ambazo tumesoma. Ya kwanza, Mungu wa Biblia, Yesu ni nani, Roho ni nini, ama Roho ni nani? Kwa hivyo wale ambao yeah,
Na utaratibu utakuwaje?
utaratibu utakuwa kesho tukiingia kwa studio, tutaweza kupeana link. Linki watu watakuwa wanaingia wawili, wakishaingia wawili wanauliza maswali yao, wanamaliza, wanatoka. Wengine wanaingia wanauliza, wanatoka, kwa sababu watu wakiingia wengi mtandao ina hang, sasa inakuwa inasumbua. Kwa hivyo tutakuwa tunaingia wawili wawili, wakiingia wengi mimi nitakuwa natoa wawili na nabakisha tu wawili, alafu baadaye wanauliza maswali yao wanaondoka, wanauliza maswali yao wanaondoka. Nadhani ya kwamba utaratibu huo utaweza kufanya tuweze kuelewana. Kwa hivyo wafuatiliaji, Mungu awabariki. Najua ya kwamba mmebarikiwa na pia mnaendelea kujifundisha mengi, Na tumefika mwisho wa kipindi cha leo, na tutaweza kumalizia kwa ombi, na niko na jambo ambalo naomba kila mtu aweze kuniombea, maana changamoto ni nyingi tu, lakini Mungu atatushindania. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa kipindi cha leo, tumeweza kujifundisha na tunakuomba uendelee kujifunua kwetu zaidi na zaidi, ili tuendelee kuelewa, maana kuna mambo mengi tunahitaji kufahamu, na usipokuwa pamoja nasi itakuwa gumu kwetu kuweza kuelewa. Kwa hivyo tunakusihi na kukuomba uendelee kuwa pamoja nasi, kututakasa, kutusafisha na pia kuendelea kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ninamkabidhi mtumishi wako Filipo pamoja na nyumba yake, pamoja na familia yake, mkumbuke na pia uweze pia kumwandaa kwa ajili ya ufalme wako. Wasikilizaji wote wamekuwa wanafuatilia Biblia Nuru ya Dunia na wanafuatilia kwa sababu ya kuhitaji ukweli wako. Tunaomba Mungu uwabariki, uwalinde na uwatunze, na ujalie Biblia Nuru ya Dunia iendelee kupanuka ili watu wengi waweze kufikiwa na ujumbe wako. Mtumishi wako amepata changamoto ambazo ziko mbele yake, tunaomba uingilie kati, jidhihirishe na uweze kuinuliwa na watu wakuone utakapokuwa unafanya kazi ya kumtetea mtumishi wako. Tunaomba usiku mwema, uwe pamoja nasi, tupe jozi zinatoka kwako, tujalie tuweze kupatana kesho tena, tuendelee kujifundisha, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na muweze kuwa na usiku mwanana. Shalom.